مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، لقد اجتمع اليوم شرف الزمان وشرف المكان، فشرف الزمان هو شرف يوم الجمعة. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika siku hii ya leo ambayo yamejikusanya mambo mawili matukufu sana. Jambo la kwanza ni sharaf az-zaman, ni utukufu wa muda tulionao. Ndugu zangu Waislamu, leo ni siku ya Ijumaa, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia inna fil jum'ati saa la yuwafiquha 'abdun muslim wa huwa qa'imun yusalli yas'alu Allah shay'an illa a'tahu iyyah, muttafaqun alayhi. Katika siku hii ya leo tulionayo, nayo ni siku ya Ijumaa, kuna muda ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuweka, hatowafikiana katika muda huo ukamkuta Muislam anaswali na anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala humpa kile ambacho amekiomba. Na katika hadithi ya Abi Lubaba radhiyallahu anhu anasema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna yawmal jumaa sayyidul ayami wa a'dhamuha 'inda Allah, hakika siku ya Ijumaa ndiyo bwana wa masiku na ndiyo siku iliyokuwa tukufu sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, min yaumil adha wa yaumil fitri, zaidi ya siku ya Eid al-Adha na Eid al-Fitr. Fihi khamsun khilal, kuna mambo matano yanayopatikana ndani ya siku ya Ijumaa. Khalaqa Allahu fihi Adam, aliumbwa ndani yake Adam. Wa ahbata Allahu fihi Adam ila al-ard, na ndio siku ambayo Adam aliteremshwa ardhini. Wa fihi tawaffa Allahu Adam, na ndio siku ambayo Allah alimfisha Adam alayhi salam. Wa fihi sa'atun la yasalu Allahu fiha al-abdu shay'an illa a'tah, na kuna muda ambao mtu akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni lazima Allah Subhanahu wa Ta'ala atampa, ma lam yasalu haraman, kama atakuwa hajaomba jambo la haramu. Wa fihi taqumu saa, na ndani siku ya Ijumaa ndiyo kiyama kitasimama. Ma min malakun muqarrabin wala sama'in wala ardun wala riyahun wala jibalun wala bahrin illa wahunna yushfiqna min yaumil jumaa. Viumbe vyote hivi, bahari, upepo, milima, vyote vinataka shafaa kutoka katika siku ya Aljumaa. Hadithi mpokewa na Imam Ibn Majah. Ndugu zangu Waislamu, leo ni siku tukufu ambayo tunatakiwa tuipitishe kwa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu ametukutanisha katika msikiti huu mpya kabisa. Kwa hiyo ni sharafu zaman. Ama sharafu makan, tupo ndani ya nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairul buqaa almasajid, sehemu iliyokuwa nzuri kabisa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni misikiti. Wa sharrul buqaa alaswaq, na sehemu ambazo ni mbaya sana ni kwenye masoko. Wanachuoni wamezungumzia ubora wa nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni nyumba ambazo hazina kelele, hazina biashara, hazina kutafuta dunia. Kinachopatikana mule ndani ni dhikri na ibada za kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, ubora mwingine unaojitokeza ni kwamba huu msikiti upo ndani ya chuo ambacho Watu wanafundishwa mambo mbalimbali yanayohusiana na dini yao, yanayohusiana na mazingira yao. Huo nao ni ubora mwingine unaotufanya tuwe katika siku tukufu na sehemu iliyokuwa tukufu. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameinasibisha misikiti na yeye mwenyewe, na wanachuoni wa Kiislamu wanasema hiyo ni fadhila kubwa ya kuonyesha nafasi ya misikiti kwetu sisi Waislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahadan. Eleweni kwamba misikiti ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndani ya misikiti asiombwe yoyote isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuiheshimu, tuithamini na tuitukuze misikiti. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, fi buyutin adhina Allahu an turfa, katika nyumba ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha zinyanyuliwe, zitukuzwe, ziheshimiwe, wa yudhkar fiha ismu, na ndani ya misikiti hiyo litajwe jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibn Kathir alipotafsiri fi buyutin adhina Allahu an turfa, katika nyumba ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha zinyanyuliwe, amesema amara Allahu bitaahudiha, Mwenyezi Mungu ameamrisha kusimamia misikiti, wa tathhiriha minad-danas, na kuisafisha misikiti kutokana na uchafu, wallaghwi, na mambo ya kipuuzi, wal aqwali wal af'al, na maneno na matendo ambayo hayalingani na hadhi ya msikiti. Kwa hiyo kuinyanyua na kuheshimisha misikiti ni kunyanyua hadhi ya misikiti iwe ni sehemu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaabudiwa na si jambo lolote la kipuuzi ambalo linafanyika ndani ya misikiti. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine amesema, innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir, hakika wale ambao wanaimarisha, wanastawisha, wanaendeleza misikiti ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wale waliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho, wa aqama as-sala, na wakasimamisha swala, wa ata zaka, na wakatoa zaka, walam yakhsha illa Allah, na hakuwa hawamuogopi isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanachuoni wetu wa Kiislamu walipokuwa wakitafsiri aya hii ya kuimarisha na kuendeleza misikiti, walizungumzia nyadhifa au kazi kuu ambazo zinafanywa na misikiti, na wakazungumzia kusema kwanza, kazi ya kwanza kabisa ya msikiti ni ibada, kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kazi ya pili ya msikiti ni elimu, kuelimishana. Na kazi ya tatu ya msikiti ni kuangalia hali ya kijamii na kustawisha jamii ya Waislamu na jamii ambayo inazunguka msikiti ule. Na hali ya nne ya msikiti ni kuangalia hali ya kiuchumi ya jamii ya Kiislamu. Lakini wadhifa wa tano wa msikiti ni kuangalia masala ya afya ya Waislamu. Lakini wadhifa wa sita wa msikiti ni sehemu ya burudani kwa Waislamu. Hizi nyadhifa zote sita ambazo zimetajwa na wanachuoni wetu wa Kiislamu ni nyadhifa zinazotakiwa zifanywe na misikiti, na ni matarajio yetu na matumaini yetu kwamba msikiti huu utafanya kazi zote hizi ambazo wanachuoni wetu wa Kiislamu wamezizungumzia. Wadhifa wa kwanza ni ibada. Msikiti huu utatumika kumwabudia Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwa aya inasema, fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fihi ismu, katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zinyanyuliwe na jina lake litajwe. Yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal, watu watamsabbih Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya misikiti mchana na usiku. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, ni wanaume watakokuwa wamo misikitini ambao hawaghururiki na biashara katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala na kusimamisha swala na kutoa zaka. Kwa hiyo msikiti huu uko kwa ajili ya wadhifa huu wa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Wadhifa wa pili ni wadhifa wa kielimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, majtamaa qaumun fi baitin min buyutillah, hawatakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, yatluna kitaba Allah, Wakisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wayatadarasunahu bainahum, na wakifundishana na kufanyiana mjadala na mnakasha baina yao, illa haffathumul malaika, isipokuwa watafunikwa na malaika, watakhshahum rahma, na watafunikwa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, watanazzalat alaihim sakina, na watateremshiwa utulivu, wadhakarahumullahu fi man inda, na Allah atawataja kwa viumbe bora waliokuwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa huu ni wadhifa wa pili, at-ta'lim, watu kukaa humu ndani kuweka halakati tofauti tofauti, halaka za Qur'ani, halaka za fiqhi, halaka za sira, halaka za hadithi, halaka mbalimbali ambazo wanaoingia katika msikiti watapata elimu hizo za kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndani ya misikiti patafanyika tafiti mbalimbali, na kwa kuwa msikiti huu uko ndani ya chuo cha Waislamu cha Morogoro, chuo ambacho kimekusanya wasomi na vijana wasomi wa Kiislamu, ni wadhifa wa msikiti vijana hawa kufanya tafiti mbalimbali zinazohusiana na masala ya dini yao, lakini kufanya tafiti mbalimbali ambazo watazizalisha kutoka katika aya na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweza kusaidia jamii ya Kiislamu. Kwa hiyo itakuwa ni chimbuko la tafiti mbalimbali. Na ndani ya msikiti sio tu utasoma Qur'ani, utasoma sunna, utasoma sira, lakini unaweza kusoma geography, unaweza kusoma biology, unaweza kusoma elimu za ardhi, unaweza kusoma elimu za wanadamu. Yote haya ni kazi ya misikiti, na ndiyo maana tukaambiwa kwamba watu watakapokaa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu wakasoma Qur'an na wakaanza kufundishana na kujadili Qur'an, ni masala ya kitafiti ambaye yanatakiwa yapatikane katika mafunzo hayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, alam tara anna Allaha anzala minas samai ma'an, je, hujaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha kutoka mawinguni maji? Fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha, tukatoa ndani ya maji yale mimea yenye rangi tofauti tofauti. Hilo ni somo gani ndugu zangu? Ni biology. Maji yameteremka, yamezalisha mimea ambayo inanyweshwa na maji ya aina moja, lakini mimea inatoka tofauti. Hizo ni tafiti za kibiolojia ambazo zinatakiwa zisomeshwe ndani ya nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa minal jibali judadun bidun wa humurun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sud, na katika milima. Hilo ni somo gani ndugu zangu? Ni biology. Maji yameteremka, yamezalisha mimea ambayo inanyweshwa na maji ya aina moja, lakini mimea inatoka tofauti. Hizo ni tafiti za kibiolojia ambazo zinatakiwa zisomeshwe ndani ya nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa minal jibali judadun bidun wa humurun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sud, na katika milima yenye mistari meusi, yenye mistari mekundu, milima yenye mawe meusi kabisa, watu watasoma. Hiyo ni elimu ya jiolojia ya masuala ya milima, masuala ya ardhi ambayo iko ndani ya Qur'an, lakini wasomi wa Kiislamu wataifanyia utafiti na kuja na findings mbalimbali ambazo zinahusiana na aya kama hizi. Wa minan nasi wad-dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanu, hali kadhalika watu, wanyama wako tofauti kabisa katika rangi zao. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika wanaomwogopa Mwenyezi Mungu zaidi katika waja wake ni wasomi watafiti. Kwa hiyo ni jukumu la msikiti huu uwe ni msikiti wa kitafiti, sio msikiti wa kuleta tofauti ndogo ndogo, masala ambayo hayasogezi umma mbele. Uwe ni msikiti ambao utakuwa ni chimbuko la nuru kwa umma wa Waislamu wa Tanzania. Waislamu wanahitaji tafiti mbalimbali zinazotoka katika Qur'an, zinazotoka katika Sunna. Sio lazima wasilimu watu waliokuwa sio Waislamu ndio waje wafanye utafiti kwa niaba yetu, wakati wasomi mpo. Zameni katika Qur'an, zameni katika Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, toweni mambo mnayoyakuta mule ndani kwa faida ya mujtamaa huu. Kwa hiyo msikiti huu utakuwa ni sehemu ya tafiti, na alhamdulillah kuna library kubwa itakuwepo huko nyuma. Kwa hiyo itasaidia kuleta mwamko wa kielimu katika nchi yetu ya Tanzania. Wadhifa wa tatu wa misikiti ndugu zangu ni wadhifa alijtimaiya, ni wadhifa wa kijamii. Katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu walisaidiwa, walisaidiwa mayatima, walisaidiwa wajane, walisaidiwa wasafiri, watu walikuwa wakijuliana hali. Msikiti huu uwe ni chemchemu ya mabadiliko ya kijamii yanayozunguka chuo hichi kwa wanafunzi wenyewe na wakazi wote wa eneo hili, kwa maana hakuna mtu asiyekuwa na matatizo.
Matatizo yetu tuyamalizie ndani ya msikiti huu, tuyajadili humu ndani, tuyazungumzie humu ndani, tuyatafutie ufumbuzi humu ndani. Kuna wanafunzi wengi wana matatizo ya kukosa ada, saa nyingine wengi ni mayatima. Msikiti huu ufanye kazi ya kuangalia aina hii ya wanafunzi na jinsi gani ya kuwasaidia. Huu ni wadhifa mmoja wa kazi za misikiti. Wadhifa wa nne ni wadhifa wa kiuchumi. Msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ni sehemu ya kuwanyanyua Waislamu kiuchumi. Ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio zaka zilikuwa zikigawiwa ndani ya msikiti, ndio ngawira za vita zilikuwa zikigawiwa ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio maskini waliokuwa wanakuja kumwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaelekeza njia za kujipatia riziki ya halali ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndani ya msikiti huu na wachumi waliomo ndani ya msikiti huu wawe ni sababu ya kuangalia jinsi gani ambao wanaweza kuisaidia jamii yetu ya Kiislamu kuondokana na wimbi kubwa la umaskini ambao unatukabili, kutokana na maandiko, tafiti, mbinu, njia mbalimbali ambazo zinaweza zikasaidia kuleta ukombozi wa kunyanyua jamii ya Kiislamu ambayo kusema kweli inakabiliwa na umaskini wa hali ya juu. Wadhifa wa tano wa msikiti ni sehemu ya afya, ni kituo cha afya. Msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wengi inawezekana tukawa tufahamu, kulikuwa kuna khaima maalum ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliliweka, linaitwa Khaimat Rufaidatil Aslamia. Huyu mwanamke wa Kiislamu alikuwa ni nas, mumarridha, muuguzi, na kwa kujua Mtume sallallahu alaihi wasallam takhasus alionayo na umuhimu wake, akamtengenezea hema likaitwa Khaimat Rufaida. Waislamu wanakwenda kutibiwa pale, iwe ni wakati wa vita, iwe ni wakati wa kawaida. Yule mama alikuwa ni hodari wa tiba, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaelekeza watu waende pale wakatibiwe ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunatarajia msikiti huu uwe ni chimbuko, sio ugeuke kuwa ni hospitali, uwe ni chimbuko la kuwepo na hospitali na vituo vya afya ndani ya chuo cha MUM, lakini nje katika jamii ya Kiislamu, kutokana na watu waliomo ndani kufanyia kazi nyadhifa hizi ambazo ni nyadhifa za misikiti. Ndugu zangu, wadhifa wa sita wa msikiti ni burudani. Wengi wanaweza wakashangaa, burudani ndani ya msikiti? Burudani ya aina gani? Ndugu zangu, dini yetu ya Kiislamu haijakaa katika tashaddud na tazammut. Ni dini ambayo ina saa fasaa. Kuna saa unakuwa serious, kuna saa nyingine unakuwa kuna ucheshi. Kwa hiyo zifanyike burudani halali na ziko nyingi tu, na hizi zina asli katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, Bi Aisha radhiyallahu anha anasimulia kwamba kuna vijana wa Kihabeshi walikuwa wakifanya michezo ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye siku moja akataka aone, na Mtume akamnyanyua aone ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Riwaya nyingi, lakini riwaya zilizoswihi ni kwamba walikuwa wakifanya sarakasi, walikuwa wakifanya michezo ya kishujaa ya mapanga na vitu vingine, lakini ni michezo, yani ni entertainment inafanyika ndani ya msikiti. Kwa hiyo misikiti yetu iwe na entertainment za halali. Tunaweza tukaweka kule nje michezo, tukaweka mpaka ndani michezo. Yote hii ni katika kufanya nini? Katika kutumia wadhifa wa msikiti kuwavuta watu, kuwafurahisha Waislamu na kuwaondoshea huzuni mbalimbali. Ndugu zangu Waislamu, misikiti yetu ina adabu zake. Moja katika adabu masajidi ambazo zimepotea sana sasa hivi ni adabu ya usafi, ambaye tumeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema, ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjidin, enyi wanadamu chukueni mapambo yenu mnapokwenda msikitini, mpaka mwisho wa aya. Maana yake sio tu yaumul jumaa, ni kila siku unapokwenda msikitini unatakiwa uwe msafi wa mavazi uliokuwa umeyavaa, msafi wa mwili, haia yako ya kupendeza, kwa sababu unakwenda katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa bahati mbaya, ndugu zangu, mtu leo nguo zake zile za kulalia ndio anakwenda nazo msikitini. Si nimestirika bwana, kwani uchi wa mwanamume uko wapi? Anakwenda na pajama na t-shirt la ovyo ovyo anakwenda nalo msikitini. Haitakiwi. Msikitini unakwenda umejipamba vizuri, umejiweka manukato mwanamume, unakwenda katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiende katika hali ya uchafu, unaweza ukapata madhambi, unaweza ukawaudhi ndugu zako Waislamu kwa harufu yako na uchafu wako, na ikawa ni sababu sio ya kupata thawabu, bali ni kero katika msikiti wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wallahi, mtu anaingia msikitini, shekhe, unakaa naye karibu, soksi yake inatoa harufu. Lazima tuyazungumze vijana mambo haya. Soksi inatoa harufu, akiondoka anaacha harufu kwenye zulia wiki nzima, haliondoki. Ameuchafua msikiti wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shekhe, unashindwa kuwa msafi, ukajitoharisha vizuri, ukajiweka manukato, basi kama huna hata sabuni za kunukia tu. Unakuja msikitini ukiwa msafi, umechana nywele, mtu anakuja hovyo, shati limekaa hivi, sijui suruali moja imepandishwa, moja iko pembeni, kavaa kicheti cha ajabu ajabu. Sasa kwani niko uchi hapa? Sheria inasema uchi wa mwanamume unaanzia wapi? Hoja za kishetani. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema twendeni misikitini tukiwa wasafi, tumejinadhifisha, tumejitaharisha. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwazuia masahaba kuswali kwa kula vitunguu thaumu. Hadithi mashuhuri iko katika Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man akala thauman au basalan falyatazilna waliyatazil masjidna waliyaq'ud fi baiti, atakayekula kitunguu thaumu na kitunguu maji atuhame na ahame misikiti yetu na aswalie kwake nyumbani. Ndugu zangu, swala ya jamaa ni fardh kwa mwanamume. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokula kitunguu aswalie. Kwa nini? Kwa sababu harufu mbaya ya kitunguu thaumu inayotoka mdomoni inamuudhi jirani yako, anaswali kwa shida, anakosa khushu. Sasa fikiria uchafu, fikiria harufu, fikiria sijui nini. Jipime, ukiona vitu hivyo huwezi kuepuka navyo, basi swalia nyumbani au swali peke yako. Usiwaudhi Waislamu kwa harufu mbaya ya mdomo, harufu mbaya ya soksi, harufu mbaya ya jasho. Hivi ni vitu ambavyo havitakiwi katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, katika adabu za misikiti ni watu kujitolea kuhudumia nyumba za Allah, kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu kwa kuhudumia nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misikiti yetu mingi Waislamu wanaswali, akiamka pale anaondoka, saa nyingine atalalamika tu, vumbi tupu humu ndani, anajikunguta tu. Wewe umejitolea nini? Hata shilingi ile kwenye kapu jitolee, hata kuja kufanya volunteering, kufagia msikiti wako, kusafisha, unaona haifai, wakati katika amali bora kabisa ni kufanya volunteering msikitini. Msikiti huu umezungukwa na vijana wanachuo hapa, itakuwa ni aibu sana vyoo vikiwa vichafu, makapeti mazulia yakawa machafu, yakaingia vumbi, vyoo vikachafuka, itakuwa ni aibu, kwa sababu nyinyi ni vijana na swala la kujitolea limo katika ujana wenu. Kuonyesha fadhila za kuhudumia msikiti. Yuko mama mmoja wa Kiafrika ambaye hata riwaya za hadithi hazikumtaja jina, kwa maana alikuwa ghair maarufa, hajulikani. Alikuwa anafagia msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kila siku. Ni amejitolea katika maisha yake kwamba atahudumia msikiti wa Mtume. Watu waliona kazi kidhalili, hawakumfuatilia, na mpaka alivyokufa wakaona wasimuamshe Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala kailula, na msumbua Mtume kwa huyu mama, tukamzike tu. Wakaenda wakamzika. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuelewa nafasi ya yule mama na volunteerism alikuwa akiifanya, alivyokuja akamkosa. Sababu alikuwa anamwangalia kila siku anafanya usafi. Yule mama yuko wapi? Sema ya Rasulullah, mata, amekufa. Tukaona tusikuamshe tukamzika. Mtume alikasirika akamwambia, hivi hamuelewi kwamba swala yangu mimi ni rehma kwake? Nipelekeni katika kaburi lake. Akaenda akamwombea dua mpaka maswahaba wakaomba wao ndio wangekuwa wamekufa mule ndani. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alielewa kazi aliyokuwa akiifanya yule mama ya kujitolea ya kusafisha misikiti. Leo msikiti wa MUM kuna vijana wengi, kuna mabinti wengi wako kule nyuma. Wallahi itakuwa ni aibu na ni fedheha msikiti ukiwa ni mchafu na nyinyi mko. Mtakuwa bado hamjaelewa nini majukumu yenu kama vijana wa Kiislamu. Ndugu zangu, misikiti ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwa kila Muislamu. Hakuna mwenye mamlaka ya kumzuia Muislamu kuingia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Hakuna mwenye mamlaka ya kumsachi Muislamu ndani ya kifua chake ana imani au hana imani. Kila mtu ndani ya msikiti huwa ana uhuru wa kufanya ibada na kuingia na kutekeleza ibada zake mbalimbali, muda wa kudumu zinarandana na mafundisho sahihi ya dini yetu tukufu ya Kiislamu. Wasijitokeze watu wakajipa wenyewe mamlaka ya kuwahukumu watu, kuwapima watu, huyu ni muumini, huyu ni mnafiki, huyu ni mtu wa bid'a, huyu ni mtu wa sunna. Wasijitokeze watu wa aina hiyo. Msikiti ni nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanaswali wanafiki, tena mstari wa mbele.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anawajua na Hudhaifa ibn al-Yamani anawajua, kwa sababu Mtume alikuwa anamtajia Hudhaifa wanafiki, fulani ibn fulani ni mnafiki, fulani ibn fulani ni mnafiki, lakini usimwambie mtu. Na walikuwa wanaswali. Kwa nini Mtume alisema fulani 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 barra, tokeni nje, wanafiki wakubwa nyinyi? Kwa nini hajasema hivyo? Aliwaacha waendelee kuswali. Wewe nani leo uanze kuwapanga watu kidaraja ndani ya msikiti wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Huu ni msikiti wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila aliyetamka shahada ana haki ya kufanya ibada hapa na ana haki sawa na mwingine bila tofauti ya aina yote. Ndugu zangu Waislamu, anayekuja msikitini ni mgeni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah ndo amechukua dhamana ya kumkirimu mgeni wake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi, man tawaddaa fi baiti fa ahsana alwudhu'a, atakayetawadha nyumbani kwake na akatawadha vizuri, thumma ata almasjida, akaja msikitini, fahuwa zairun lillah, huyu ni mgeni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa haqqi almazura an yukrima zair, na haki aliyotembelewa kumkirimu aliyemtembelea. Kwa hiyo sote hapa ni wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio wageni wa mtu yote humu ndani, na ni haki ya Mwenyezi Mungu kutukirimu sisi kama wageni wake. Ndugu zangu Waislamu, misikiti ni sehemu za kufunzana, kurekebishana, ni sehemu za kuwavutia watu walioko nje, iwe ni sehemu ya kimbilio lao, wasikie raha katika nafsi zao. Misikiti sio sehemu za kuwafukuza watu. Wote tunafahamu hadithi mashuhuri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya bedui aliyoingia katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda katika engo ya msikiti na akajisaidia haja ndogo. Maarufu hadithi hii. Maswahaba wakataka kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, da'uhu, mwacheni mpaka amalize kujisaidia, mpaka amalize kujisaidia msikitini yani. Na akamaliza kweli kujisaidia msikitini. Ndio Mtume akamwita akamwambia, ya hadha, ewe ndugu yangu, misikiti ni kwa ajili ya ibada, kumtaja Mwenyezi Mungu, kuleta dua, sio kwa ajili ya kufanya haja kama hizo. Maswahaba wamekasirika, wamezuia kumpiga yule bedui. Mtume akawageukia akamwambia, nendeni mkachote maji msafishe ile sehemu. Sio waliojisaidia asafisha, waswahaba wakachote maji waje wapige deki wasafishe. Na wakaenda wakachota maji wakasafisha. Yule bwana akaona jinsi gani ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa rahimu, mpaka akaomba dua ya kibedui, Allahumma arhamni wa Muhammadan, ewe Mwenyezi Mungu nirehemu mimi, mrehemu na Muhammad, wala tarhab siwana, wala usimrehemu yote katika hao walioko hapa walitaka kunipiga. Lakini leo misikiti yetu ndugu zangu inakuwa ni sehemu za kuwafukuza watu. Mtu akiingia msikitini, mtu anamwangalia kuanzia juu mpaka chini, anaangalia makosa yake, anamwangalia kwa kejeli ndani ya msikiti wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msikiti ni sehemu za kuwavuta watu. Wacha aje hivyo hivyo, ameweka tatu yake, mwache aje, mfundishe taratibu, ataelewa. Lakini sio ni sehemu ambayo unamfukuza mtu kwamba wewe huhusiki katika sehemu hii. Bali ndugu zangu, nimeshuhudia mimi katika misikiti ambayo inajinasibisha na sunna, mtu katolewa katika safu ya mbele baada ya simu yake ameweka mfukoni, kijana tu chekibobu, amenyoa panki yake, amekuja kuswali, amekaa mbele kule, simu watu wanaswali, imeanza kuimba nyimbo. Wametoka maustadhi wenye wivu kweli na dini, wakambeba shekhe mpaka nyuma kule, wakamsachi mfukoni, wakatoa kisimu chake kile wakakibamiza ukutani, akamwambia na siku nyingine usirudie. Huyu kijana ataswali msikiti ule tena? Atakwenda kwenye ule msikiti? Hata ukimwambia fadhila ya swala ataelewa? Huyu aliokojewa msikitini ameambiwa maneno mazuri. Wewe huyu tu simu yake imepiga mziki, unasema unatukosesha watu waumini utulivu na nini. Muelimishe, mwambie njoo kuna darsa baada ya maghribi, baada dhuhri, utaelewa. Lakini simu imepigwa huko, betri imekwenda pembeni, simu imekwenda pembeni, visimu vyenyewe maskini ya Mungu anaokota visimu vyake, huyo kaondoka zake. Ndani ya msikiti ambao tunasema msikiti wa sunna huu, ni sunna gani imetekelezwa hapo? Tuwavute watu ndani ya misikiti. Hapa kuna wanafunzi wengi wa Kiislamu ambao hawajui, hawaswali. Tusiwahukumu. Tutumie sehemu hii ya kutengeneza mikakati jinsi gani tutawaleta msikitini kwa mambo mbalimbali ambayo yatakuwa ni mivutio kwao na sio kuwajaji au kuwahukumu. Ndugu zangu Waislamu, ama kwa hakika hii ni neema kubwa sana ambayo leo tunaswali salati aljumaa katika moja ya misikiti bora kabisa, misikiti mikubwa kabisa, misikiti yenye facility nyingi sana. Hii ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuneemesha. Huwezi ukafananisha msikiti huu na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye mvua ilikuwa ikinyesha maji yanaingia mpaka ndani.
Watu wanasujudia katika udongo, lakini ni msikiti ulitengeneza rijal ambao wamefikisha dini mpaka leo hii sisi tumekuwa ni Waislamu. Ni matarajio yetu kwamba msikiti huu utatengeneza vile vile rijal wa kuhami, kutetea, kuelimisha dini tukufu ya Uislamu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie ndugu yetu ambaye amejenga msikiti huu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie apate kasri katika kusuru ambazo ameziahidi katika pepo ya Firdaus. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie kila aliyeshiriki kwa njia moja au nyingine apate thawabu na fadhila kama ambazo anazipata yule ambaye amejenga msikiti huu. Ndugu zangu vijana, ni jukumu letu na ni amana katika mabega yetu kuhakikisha kwamba msikiti huu unatumika kama nia ya mtoaji aliyokuwa ameitoa, iwe ni sehemu ambayo itawakusanya vijana wa Kiislamu, watapata tarbia, malezi yaliyokuwa mazuri, watafanya niqash katika masala mbalimbali yanayohusiana na dini yao. Allahumma ya arhamar rahimin wa ya rabbal alamin waqifna ila khidmat buyutika fil ard wa habbib ilayna imarataha ya rabbil alamin. Allahumma ij'al hadha albayt manaratan lililm wa nuran wa mahbatan lirahmati wal khairat. Allahumma ajzi man bana hadha albayt khairil jazaa wa ajzi lahu almathubati wal ata. Allahumma ibni lahu baytan fil janna kama bana hadha albayt lita'buda fiha wahdak la sharika lak. Allahumma wajazil bil ihsan kullu man sahama bi ayyi juhdin fi hadha as-sarh al-mubarak waj'alhu fi mawazin hasanatihi yawm al-qiyamah. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.